Wakazi wa Mburi huko Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, baada ya mwanafunzi wa darasa la tano kujitia kitanzi kwa kutumia kamba nyumbani kwake. Wakazi wa Kirinyaga wameelezea kusikitishwa na visa vingi vya watu kujitoa mhanga ama uhai vinavyoripotiwa kila siku, huku wakiitaka serikali na viongozi wa dini wa eneo hilo kuingilia kati ili kusaidia mapambano dhidi ya ugonjwa au maradhi ya kiakili.
Mtoto ni wa class 5 aliamka akakunywa chai, alafu akaenda kucheza na watoto wale wengine, akarudi kwa nyumba na hatukuwa tunajua, tukampata hapo sasa. Alikuwa asubuhi alikuwa na furaha, alafu baadaye akarudi kwa nyumba yake tukampata hapo.
Niliweza kupigiwa simu kitu saa 4 asubuhi na area block leader. Huyu ni mzee wa kijiji anaitwa Mary Wanja, akaniarifu kwamba kuna mtoto mdogo ni wa miaka 14 ako darasa la tano Mburi St Thomas Primary. Niliweza kukimbia hapo nikaweza kuona, halafu nikapigia Kianyaga Police Station, OCS akanitumia gari, na wakati tulikuja tukaweza kuangalia kwa kitanda tuone kama ameacha kitu ya kuonyesha ile imesababisha yeye kujiua ama kujitoa uhai. Hatukuweza kupata kitu, hatukufanikiwa kupata kitu, na sasa tunauliza wameingilia hii mtindo ya kujinyonga, na tulikuwa tunaona ni watu wazima. Hususan ilikuwa inakisiwa kwamba hii kujiua inaletwa na mambo ya drugs, lakini huyo mtoto hajafika ile umri ya drugs, na hata the watu wa area wanasema hajawahi jihusisha na madawa ama kitu ingine. Kwa hivyo watu wanakaa iko na msongamano wa akili ama mawazo imekuwa mingi, inafaa watu waongee ili tuweze kukomesha hii mtindo.
Na watu, kuna mtoto alijiua huku, nikakuja kumuona, nikakuta ameenda. Kirinyaga watu ni mashida, mashida, mashida. Kama ni shule ama kama ni nini sijui mimi.
Tu ni vile watoto wanasikiliza, wanasikia vile wazazi wanafanya, nao tayari wakafikiria kufanya hivyo tu.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesema kuwa Kenya